Kicheko.
Jamani, cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote nakwambia ukiwa unajua unajua tu. Na siku zote nakwambia mti mzuri unapigwa mawe, mti mzuri nao wanausemea watu vibaya. Sisi tumesemwa, sisi tunanyanyaswa, sisi wewe mna wachezaji ambao hawaeleweki, wachezaji wamerogwa. Sasa kama tumerogwa leo bado tumepata ushindi mzuri tu. Wewe mmepata kibonde. Kibonde mbona nao wanacheza vizuri. Lakini yote labda nizungumze kitu kimoja nyinyi waandishi. Sisi Yanga focus yetu sasa hivi na malengo yetu ni klabu bingwa tu basi.
Timu umeiona?
Of course timu nimeiona tu timu yetu hii kwa sababu gani? Yaani kama mnatuelewa hivyo, kama mtuelewi kwa sisi, hiyo ndo mifumo yetu na hiyo ndo slogan yetu. Mnaelewa? Kwa hiyo itafika wakati mtatubu na mtasema da kweli hawa ndo international team. Nazungumza kwa sababu gani? Sisi tuna wachezaji ambao wana experience. Sisi tuna wachezaji ambao wana muda wote wanaamua. Sisi hatuna wachezaji wale kama Ndondo Cup ambao leo kuna leo sasa njoo. Nazungumza kimafumbo kwa sababu ni siri.
Nani huyo?
Wapo.
Nani mwenye wachezaji wa mafumbo?
Wewe jana umeona? Jana umeona? Jana alikuwa ni vichekesho, naambia wa familia, oya familia utanitia aibu familia. Wewe na mtu anashinda dakika 3 hazijaisha mtu kasawazisha. Hujakaa sawa goli la pili. Yaani maajabu fullback amekaa wili kama mimi na mwanangu hapa. Umeelewa? Wewe ifikie wakati, yani naomba waandishi na watu wote wajue kwamba Dar es Salaam Young Africans ndo timu kongwe na ndo timu ambao itakuja hadi vizazi vyetu vitakuja kuzaliwa baadaye. Sasa wewe nani ameshika mic? Nani baadaye vizazi ambao vinakuja watakuja kusema da kweli waliopita mneo kama mimi Dadi Manywele na ndugu yangu mneo watakuja ku appreciate kusema kwamba tulikuwa wazazi wetu vinaonyesha ulimwengu kwamba Tanzania hii timu ambayo pekee inaonyesha ukweli kuanzia viongozi, wanachama mpaka mashabiki walikuwa wanaonyesha utandawazi wa baadaye kuonyesha kwamba Dar es Salaam Young Africans ndio timu kongwe na timu ambayo inawapa raha burudani mashabiki wote. Tumetoka
Manywele, tumetoka kuzungumza juzi hapa kuhusiana na Prince Dube. Mkasema tusubiri tusubiri. Leo tena katoka kapa.
Unajua nacheka kwa sababu gani? Ndugu yetu anasema amerogwa, lakini sisi tuna imani kwa sababu sisi tunaswali na tunasali. Katika maisha jipambanie, jitafute, muombe Mungu atakufanikisha. Dube tunamwamini, tuko naye na ndio inafika wakati mpaka tunampazie yani fedha, bwana chukua ndugu yangu hii kali fresh mind kidogo, umeelewa? Tunamchangia kwa sababu gani? Tuna imani naye, tumemsajili na tunajua kuna wakati utafika atakuja kuonyesha umma kwamba mimi ndio nilikuwa naitwa Prince Dube. Unajua kwa sababu tumemnyoa zenyewe sasa hivi liko pale. Dube kuna vitu alitupiwa, lakini sisi hatuamini hivyo vitu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nyinyi waandishi, naongea tu ukweli, mimi Dadi Manywele naongea tu ukweli, mtakuja ku appreciate, mtasema kweli huyu mtu alikuwa sahihi. Engineer namwamini, kwa nini usimwamini? Kocha namwamini, kwa nini usimwamini? Wewe ni nani? Sisi tunajitoa kwa hali na mali. Timu ilipo tupo, timu ikitaka michango tunatoa, tunajisajili. Sisi ni wanachama hai. Sisi sio watu ambao tumekaa kwenye mabenchi tunalopoka fulani, tuna imani naye. Na ndio maana tuna nani, wala kumbuka mechi iliyopita hapa alikosa magoli kwa sababu unamuona kabisa huyu mtu ana kitu, anaonyesha vitu. Kwa sababu ndio maana kasajiliwa, yuko ndani ya nini? Ndani ya timu. Na tuna wachezaji ambao wengi wana uwezo, wanakaa nje, sio kama wajui, wala wana uwezo, ndio maana toka ingia wewe, ingia wewe, wote wana uwezo. Kwa hiyo labda ni appreciate wa mashabiki, wanachama, ni watu wetu wasiwasi. Dube tunaye, tunatamba naye na ndani ya miaka 4 bado tunaye.
Na tunatamba naye.
Kwa hiyo hii natoa salamu tu watu wote. Dube atakuja kufanya vitu vya hatari sana.
Dube
Ndani Dube atakuja kufanya vitu vya hatari sana. Nazungumza kwa sababu gani? Dube tuna mechi tarehe 22 kama mkijua za nani ya klabu bingwa. Dube atakuja kufanya vitu vya mtamsahau. Na kuanzia leo Dube haitwi Dube tena, anaitwa Baba.
anaitwa?
Anaitwa Baba. Unajua kwa sababu gani Baba? Yaani yule ana kitu. Yaani kama yupo hivi kumbe yupo. Mimi naambia tu appreciate, naambia tu.